Mimi kama mtu wa serikali hatukuongea ati pikipiki imetolewa town. Hiyo ni Murkomen. Murkomen aliongea kimurkomen. Hakuongea kama kwa government ya Kenya. Mimi nataka ni declare hapa na hapa hapa Jacaranda. Sisi kama serikali hatujaamua pikipiki inatolewa town. Kitu ambacho tutakuja kufanya na pikipiki. Masai, hii pikipiki yenyu lazima muingie kwa sako.
Je. Wacha. Sako watu ni wezi.
Mutaingia kwa sako yenyu ya pikipiki. Kama kitu chochote ambayo itafanyika tutafuata kwa sako, hatutakufuata. Tunataka pikipiki yote ikiwe registered ingie kwa sako kama gari.
Eh?
Hamutaendesha pikipiki kama wewe ati uko kivyako. Unanielewa?
Ehe.
Ya pili, kama unajua wewe si mtu wa bodaboda na kuna pikipiki private, hiyo pikipiki lazima ikuwe registered, tujue wewe ndio mwenye pikipiki. Mimi siongee kama watu wa Burukenge hapa, mimi naongea kama mtu wa serikali. Mbafu nyinyi. Unanielewa?
Eh.
Hii pikipiki ni watu ambayo pikipiki imejiri watu wengi sana Kenya hii. Na lazima tuheshimu pikipiki because pikipiki imetoa uwezi wengi. Kama hii pikipiki hakuna, utaona watu wataiba kama kitu kingine hapo. Tunataka watu wa pikipiki wapewe heshima yao. Pikipiki pia nyinyi mkuwe na heshima ambayo tumewapea.
Sisi tuko na heshima.
Watu wasitumie pikipiki yenu ya kutufanya dhambi Nairobi. Hii pikipiki kuna wale wamesoma zaidi wako na masters. Hii pikipiki kuna madegrees. Hii pikipiki kuna madiploma certificate na form 4. Ni ile tu haina kazi. Lakini pikipiki ni kazi mzuri. Tunataka kujipangia na pikipiki vizuri sahihi. Tutaweka muingie kwa sako. Kama kuna private, umake sure umeingia kwa sako na tumejua wewe ndio kuna pikipiki yako binafsi. So hii mambo watu wanaongea mara Murkomen ameongea pikipiki tolewa town, hiyo ni yeye. Mimi kama serikali hatujaamua. Naongea because mimi natumwa na rais.
Eh?
Mimi siongee na mdomo tu ndee. Ndio maana mimi naongea yote Jacaranda inapita.
Eh.
Ya mwisho nataka niongee hii mambo ya SHA. Nikiingia kwa story kidogo tu. Hapa nyuma mulisikia Nuru Okanga alisema mtoto wake alikuwa mgonjwa Kenyatta, si ndio? Mimi kama engineer Nuru Okanga alinipigia simu na akaniambia engineer, hii kitu inafanywa namna gani? Mimi sina. Mimi kama engineer niliconnect Nuru Okanga na daktari ambaye anaitwa Rotich.
Eh?
Akamrejeshea Nuru Okanga SHA hapo hapo. Nuru Okanga alilipa only 4,000 shillings. Hiyo wakati mtoto yake akalipiwa 240,000 hapo hapo. Hapa na SHA.
Iliambo Kindiki ndiye alitoa
Nuru Okanga hapa nyuma mulisikia Nuru Okanga akisema hapa SHA inafanya.
Eh.
Alisema hapa hata tukipinga SHA SHA inafanya. Tuache propaganda.
Kindiki ndiye alitoa pesa, si SHA.
Wachana mambo ya Kindiki. Kindiki ndio ni baadaye.
Kwenda huko
So mimi nataka niwaambie kama imejua hii Kenya, nimeona Wakenya wakora ni wengi. Na wakora wamezaliwa wengi. Unanielewa? Wakora wamezaliwa wengi Kenya hii na wamesoma vitu za ukora. Ndio maana kila kitu serikali wanapinga. My friend, kama wewe ni Mkenya na uko na akili na una SHA, tunasikia anakuambia kuna SHA na yako kuna SHA, alafu ugonjeke hapa uende hospitali, utajua ujui.
wewe SHA yako ni namba ngapi?
Utajua ujui. So mimi nataka niwaambie kila mtu hapa, kila mtu hapa, my friend, enda hata kama ufanyi kazi unafanya jua kali. Kuna SHA ambayo inaweza lipa ya mwezi 3 ni 300 shillings. Kuna SHA unaweza lipa 600 shillings ya mwezi nini? Nini? 500. 500 unaweza lipa ya mwezi 6. Kuna SHA unaweza lipa ya mwaka mzima.
Kama huna kazi kama
Unanielewa?
Eh.
Hata kama una kazi unaweza lipa kidogo kidogo. Ni kama M-Kopa. Ni kama M-Kopa. So unanielewa? Unakulanga nini? Kama unakula, so uache kukula ulipe SHA.